Chochote, yani unamuuliza umetokea wapi, anasema ndo nimezinduka sasa hivi. Umezinduka kutokea wapi? Anasema nimetokea huko juu. Kwa hiyo huko ulikuwa unaenda wapi? Hapa nilikuwa napita tu naenda kwa namtafuta ndugu yangu na ndo namuulizia ndugu yangu.
Kwa kweli tulimhoji kwamba alikuwa anaishi wapi, akasema kwamba yeye ndo amezinduka, yani hajui alikuwa wapi. Na kibaya zaidi akawa anamuulizia Hashimu Kitumbi ambaye ndo bosi wake, kwamba anaulizia nyumbani kwake kwamba hao ni ndugu zake ndo anaowatafuta, lakini kwenye akili yake hakumbuki kwamba kuna hilo tukio alifanyaje, alilitenda. Yeye anawaulizia hao mabosi zake. Na maana wakati tunamuuliza ulikuwa wapi, anasema mimi sijui hata nilikokuwa, ndo nimezinduka. Kwa jinsi ambavyo yule binti ungemuona, hata kama kwa mtu mwingine yoyote ambaye angemuona, angejua yule binti ni chizi au ni kichaa, kwa sababu ya kwanza ni ile blouse alogeuza kuwa sketi. Sababu ya pili ile harufu kali alokuwa anatoa. Sababu ya tatu alikuwa pekupeku. Sababu ya nne alikuwa amechoka, yani kiasi kwamba yani unaona kabisa huyu mtu hana nguvu. Kwa lazima kama mtu alikuwa hajui hili tukio linalotokea, angejua tu huyu ni kichaa, ana njaa, angempa chakula, angempa maji, angeondoka zake. Lakini kwa sababu huyu jamaa alipata hisia za kwamba huyu binti sio yule anayetafutwa kweli, ndo akapiga simu ili sisi wengine tuende tukahakikishe, je, kweli ni yule au sio yule.
Anaitwa Nixon Limo, ni mkazi wa Kinzudi. Huyu binti alikuja nyumbani kwenye mnamo muda wa saa 1 akawa anaomba maji ya kunywa. Ile sikuwa namtambua kama ndio yeye alifanya ile tukio. Ila sasa kwa muonekano tulivyokuwa nimemwangalia amechoka, nikasema nikamuite jirani aje amwangalie ili tujue tunamsaidiaje, kama ni kumpeleka kwa mjumbe au wapi. Sasa jirani alivyokuja akamwangalia, akaniambia, akaniita pembeni. Akaniambia hebu njoo pembeni babi nikwambie. Nikamwambia hebu. Akaja akaniambia huyu binti ndio yule aliyefanya ile tukio, aliyechinja yule mtoto kwa rupira. Nikamwambia kwa hiyo sasa hapa cha kumsaidia pale naona hajielewi. Hapa tumpigie mjumbe aje, kama tumpeleke kwa mjumbe pale akakae pale. Sawa, mjumbe akaja, tukampigia mjumbe. Mjumbe bwana, kuna moja mbili, tunaomba uje hapa nyumbani. Akaniambia kwa sasa hivi nimebanwa na kikao cha familia, kwa hiyo sitaweza kuja. Basi tukampigia jirani yangu mwingine pale anaitwa Mzee Toba, tukampigia naye akampigia huyo mwalimu wa Veini, wakaja nao wakathibitisha, yule mwalimu wa Veini akathibitisha akasema ndo huyu, huyu ndo yule alikuwa anakuja kumchukua huyo dogo hapa shuleni kwangu. Tusaidiane tumpeleke kituo cha polisi. Akaja na gari yake tukampeleka kituo cha polisi. Yule anavyosema kwamba ametokea huko juu. Ulikuwa wapi? Anasema ndo nimezinduka, nimetokea huko. Akasema nije niombe maji ya kunywa hapa. Nikamwambia vipi umekula? Ananiambia sijala chochote. Tukampakulia chakula pale, bado pia naye hajaweza kula. Tukasema ngoja tumpikie chai. Tumempikia chai naye pia hajaweza kunywa. Kabidi apigiwe. Akasema namtafuta ndugu yangu ambaye ndio bosi wake. Anasema, tukamuuliza una ndugu hapa mjini? Akasema huyo ndo ndugu yake anayemfahamu. Sasa jirani ndo akaniambia huyu ndo huyu binti alifanya ile tukio, kwa hiyo tumpigie huyo bosi wake kama ana shida ya akili hayuko sawa. Kwa jinsi nilivyomuona, sababu hata anavyoongea ni kama ana shida kidogo, hayuko sawa. Kwanza alikuwa amekaa amenyong'onyea, kama anaumwa sijui njaa. Ukimwona ni tamwonea huruma.
Na uvaaji wake?
Uvaaji kavaa tu t-shirt na sweta na chini sketi. Sketi yenyewe kaivaa vice versa, kaivaa nyuma mbele, chini hajavaa vitu, hajavaa hata ndala. Akanywa, amemaliza akasema niongezee, tukamuongezea. Tukamwambia vipi umekula? Akasema sijala. Tukampa chakula.
Furukuti, yani kama haelewi chochote, yani sijui, yani nikwambie hivi. Yule sijui ana shida gani. Haelewi chochote, yani unamuuliza umetokea wapi, anasema ndo nimezinduka sasa hivi. Umezinduka kutokea wapi? Anasema nimetokea huko juu. Kwa hiyo huko ulikuwa unaenda wapi? Hapa nilikuwa napita tu naenda kwa namtafuta ndugu yangu na ndo namuulizia ndugu yangu. Nikani hata wasiwasi kama haelewi chochote yani kilichotokea, kama sio yeye alifanya hilo tukio. Bila nahisi ana shida ya akili, labda umwangalie hayuko sawa.
Twa Godfrey Focus Mroso ni mmiliki wa shule ya Veni Academic Center, na jinsi ambavyo tulifanikiwa kumkamata Marki, tulifanikiwa kumkamata binti ambaye alimfanyia kitendo cha unyama mtoto Marki. Alienda kuomba maji mida ya saa 3 usiku katika nyumba moja hapo jirani na kwetu, na kwa kuwa hizi taarifa tulizisambaza katika mitandao yetu mingi ya kijamii hapa kwetu Goba, yule kijana alivyoona jinsi yule binti alivyo, anaongea vitu havieleweki, amevaa sketi, yani nani blouse ameigeuza kuwa sketi, kwa hiyo akawa na hofu kidogo, akawa na hisia labda atakuwa ni yule binti anayetafutwa. Kwa hiyo alichofanya, alimpa maji, akaona ana njaa, akampakulia chakula, akampa. Baada ya hapo sasa, wakati binti anakula, yeye akapiga simu. Alipopiga simu kwa jirani ambaye pia ni mzazi, ana mtoto hapa shule, yule mzazi naye akanipigia na akapigia na wengine. Kwa hiyo tukatoka ule muda wa usiku tukaenda pale ambapo yule binti yupo, na tulivyomkuta kweli mimi nikamtambua kwa sababu namjua huwa anakujaga kumchukua mtoto siku nyingine. Kwa hiyo baada ya kumgundua ikabidi nifanye utaratibu wa kumpigia mzazi mwingine ambaye ana usafiri. Tukaja tukamchukua tukampeleka kituoni, tukamkabidhi, tukatoa maelezo jinsi ambavyo tulivyompata, tukaondoka. Na wazazi wa Marki pia niliwapigia simu, kwa hiyo tukakutana pale kituoni,
Mlipeleka kituo gani cha polisi?
kituo cha Goba. Kweli hili tukio lilinisikitisha sana na pia liliwasikitisha wengi, kwa sababu Marki kwanza alikuwa ni mtoto jasiri, alikuwa ni mtoto ambaye hata katika kusoma alikuwa anasoma vizuri, na alikuwa sio mtoto mtukutu kivile, na hata binti yule ambapo tulivyokuwa tunamuona tulikuwa tunamuona ni binti mpole. Yani kile kitendo nilishangaa kwamba huyu binti anawezaje kufanya kitendo hichi, lakini sasa sikuweza kuelewa zaidi, nilibaki tu na maswali mengi. Kikubwa tulikuwa tunamuombea Marki kwenye grupu, tulitoa taarifa, wazazi wengi tukawa tunamuombea Marki, na pia tukawa tunaomba ili huyo binti aweze kupatikana ili ijulikane chanzo kilikuwa ni nini hadi akamfanyia Marki kitendo kile. Ndio maana hata tulivyomkamata hatukutaka kushirikisha watu wengi, labda wengine wangekuja kwa hasira kali wakampiga, tukapoteza ushahidi kujua kwamba ni kwa nini yule binti alifanya kile kitendo. Tulipigiana tu watu wachache, tukampeleka kituoni, tukamkabidhi. Baada ya hapo ndo tukasambaza taarifa kwamba amekamatwa, yupo kituoni Goba. Na hata mzazi wa Marki naye alisisitiza kwamba asipigwe, apelekwe ili ajue sababu ni nini iliyomfanya akamfanyia mtoto wake kitendo kile. Kwa kweli tulimhoji kwamba alikuwa anaishi wapi, akasema kwamba yeye ndo amezinduka, yani hajui alikuwa wapi. Na kibaya zaidi akawa anamuulizia Hashimu Kitumbi ambaye ndo bosi wake, kwamba anaulizia nyumbani kwake kwamba hao ni ndugu zake ndo anaowatafuta, lakini kwenye akili yake hakumbuki kwamba kuna hilo tukio alifanyaje, alilitenda. Yeye anawaulizia hao mabosi zake. Na maana wakati tunamuuliza ulikuwa wapi, anasema mimi sijui hata nilikokuwa ndo nimezinduka. Kwa jinsi ambavyo yule binti ungemuona, hata kama kwa mtu mwingine yoyote ambaye angemuona, angejua yule binti ni chizi au ni kichaa. Kwa sababu ya kwanza ni ile blouse alogeuza kuwa sketi. Sababu ya pili ile harufu kali aliyokuwa anatoa. Sababu ya tatu alikuwa pekupeku. Sababu ya nne alikuwa amechoka, yani kiasi kwamba yani unaona kabisa huyu mtu hana nguvu. Kwa lazima kama mtu alikuwa hajui hili tukio linalotokea, angejua tu huyu ni kichaa, ana njaa, angempa chakula, angempa maji, angeondoka zake. Lakini kwa sababu huyu jamaa Alipata hisia za kwamba huyu binti sio yule anayetafutwa kweli, ndo akapiga simu ili sisi wengine tuende tukahakikishe, je, kweli ni yule au sio yule.